Fa arsalna alaihim tufan, tuliwatumia Firauni na watu wake tufan, yani mafuriko. Tufan ni mafuriko, mvua zisizo za kawaida. Mvua inategemewa sana kwa maisha ya watu, lakini ikipitiliza kiwango huwa si mvua tena, ni maafa. Kwa hiyo tuliwapelekea mafuriko. Ai, maana yake arsalna alaihimul matara shadida, tuliwapelekea mvua kali, mvua nyingi, zikajaza mabonde, zikakithiri kwenye maeneo yao ya kilimo. Badala ya kupata mavuno mazuri, sasa miti ikafa kwa maji mengi. Hata amu fihi wakadu yuhlikun, walipelekewa mafuriko makubwa mpaka wakaroa, wakatota. Yani mvua inanyesha, ardhi inakunywa maji mpaka inashiba, inavimbiwa, hayaendi tena chini ardhini, yanakuja mpaka kwenye maeneo ya makazi ya watu, mpaka wakakaribia waangamie kwa mafuriko hayo. Ni mafuriko makubwa. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, atufan, neno tufan, kathratul imtari almughriqa, ni mvua nyingi zinazoangamiza, yanaroa mashamba, inaroa miji na mitaa, watu wanakosa mahala pa kuishi, nyumba zinakuwa hazikaliki, pahala pa kwenda kuhamia inakuwa dhiki. Allah ana adhabu nyingi kama anavyosema, walillahi junudu samawati wal ardh, Allah ana majeshi mbinguni na ardhini. Chochote katika viumbe wake anaweza akakitumia kama jeshi, akawatia adabu viumbe wake anaokusudia kuwatia adabu. Atufanu kathratul imtari almughriqati almutalaffa, tufani ni mvua nyingi inayoangamiza ambayo huwa inakuja kwa muda mrefu. Si hupatwa na wingu la masika la siku tatu hujaliona jua, ukaona mitaani mna mito ya maji inapita, lakini ikishatulia mvua yale maji yanapungua, yanaenda sehemu, yananyonywa na ardhi. Inakuwa ni mvua yenye neema, miti inastawi, mazao yanakuwa mengi. Lakini ikizidi kiwango haileti tija yoyote katika chakula wala uzalishaji, na athari yake inakuja mpaka kwenye maeneo ya makazi. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa tufani inaitwa. Inakuwa ni nyingi inayoharibu lizurua wa thimari, mazao ya kilimo na matunda yote yanaharibika. Huo ni mtihani mmoja, muujiza mmoja. Waljarad, pia tuliwapelekea mtihani wa nzige. Wanalima vizuri tu, mazao yanastawi kama ngano, mashamba ya ngano, ngano inaita green kabisa. Kabla haijafikia muda wa kuzaa, mashamba yanavamiwa na nzige. Nzige wanakula ile miti yenyewe kabisa, tangu majani mpaka mashina wanatafuna nzige. Yani wa arsalna alaihim kadhalika aljarada, pia tuliwapelekea watu wa Firauni adhabu ya nzige. Faakala zuruahum wa thimarahum, nzige wakawa wanakula miti katika mabonde yao ya kilimo, mimea ile ya kilimo, na hata kwenye matunda. Kuna wadudu wakashambulia matunda, yanakuwa hayaliki, hayamei, yanapukutika yakiwa machanga au yanaoza ndani, yanakuwa hata ukilila halina ladha ya lile tunda. Kama machungwa, kuna wadudu wanaharibu machungwa, mapera, maembe, nini. Kwa hiyo walipewa adhabu kama hizo, yani wanadodeshwa yale mazao yanazaliwa mengi, au kama ni mazao ya nafaka, mashamba yao ya ngano, mpunga unakuja vizuri sana, Halafu wenyewe wanakuwa wanacheka, wanafurahi, mwaka huu tutapata neema, chakula kipo. Haufikii kuzaa, unaharibiwa na nzige. Hata akala thiyabahum, nzige walipomaliza mashamba mpaka wakawa wanakula nguo za watu. Yaani wewe unaanika nguo juu ya uzi, wanakuja wanaitafuna. Si msiba mdogo. Walqummala, pia tuliwapelekea vipindi vya chawa. Wa huwa susu, hata nakhara hububahum watattabaa ma tarakahu aljarad. Hawa ni aina fulani ya chawa au wanaita kunguni, kunguni ngunda, pia nao ni waharibifu wa mazao. Hawa walikuwa wanakwenda kuharibu kile ambacho kiliachwa na nzige. Maana nzige kama kala shamba la mpunga, mpunga tena kama shina lake liko vizuri huchipua tena, lakini kama ukichipua baada ya kuhujumiwa hauwi na uzaaji mzuri. Lakini hicho kinachozaliwa baada ya kuchipua, wanakuja hawa kunguni ngunda, wanatafuna nafaka ile inayozaliwa. Wakila, na pia inasemekana huwa alqummalu almashhur, ni hawa hawa chawa mashuhuri au kunguni mashuhuri hawa tunaowajua. Kana yadkhulu baina thawbi ahadihim wa jildihi fayamassahu, alikuwa anaingia kunguni mwilini mwa mtu, anakaa baina ya ngozi ya mtu na nguo yake. Kwa hiyo anaweza akamdhuru mtu, maana wakikithiri, wakikutafuna, mara unapata uwasho, unapata ngozi kuvimba, wengine sijui wana allergy nao, nguo inaharibika na mwili unaharibika. Ni adabu tu wamepewa. Wadhafadia, wakapewa na adhabu ya vyura. Ni vipindi tofauti tofauti, sio siku moja. Wakapewa na adhabu ya vyura. Adhafadia ni jamu dhifdi, dhifdi mmoja, dhafadi ndo wengi. Walikuwa wanaingia vyura, msimu wa vyura, hata malaat buyutahum, wanajaa nyumba tele. Hujui wanatokea wapi. Nyumbani kila mahala chura. Ukiwekewa chakula ukaja ukafunua, wamejaa vyura kwenye chakula. Kwa hiyo waliingia vyura hata malaat buyutahum, wakajaa kwenye majumba yao. Wataamahum, wakajaa kwenye vyakula vyao. Wa idha takallama ahaduhum, mmoja wao akiongea, anataka kuongea na mwenzake, wathabat dhifdia ila famihi, akifumbua mdomo kusema, chura anarukia ndani ya mdomo wake. Maudhi tu. Yaani wewe unataka kuongea, chura anapata mpenyo, anaingia kinywani. Wapi? Nasema mashaka gani haya? Kwa hiyo yaliwafika yote hayo, ni mitihani ya kufanya wajifunze, wapate mawaidha, warudi kwenye utaratibu. Yote haya kusaidia. Wadama, pia tuliwapa mtihani wa damu. Wa damu vipi? Hii ya kuchangiana, ya kwamba utoe uchangie wagonjwa? Hapana. Allah aliwapa mtihani wa damu, yani maana yake sarat miyahahum daman, maji yao yote yaligeuka damu. Ukienda kisimani ukichota unakuja na damu, mtoni damu. Sijui kama walikuwa na wao wana utaratibu wa maji ya bomba siku hizi, lakini hata ya bomba yanatoka kwenye milizamu, damu, maji kila pahala. Fama yastakuna min bi'rin, hawendi kuchota maji kwenye kisima chochote, wala nahrin, wala kwenye mto wowote, illa wajadahu daman, isipokuwa wanaukuta, wajaduhu daman, wanakuta maji ya mto au kisima ni damu tupu. Hata kama aliyaweka mtungini maji yake safi, wakati anaenda kuchota atumie, anachota damu. Ayatin mufassalatin, hii yote ni miujiza iliyofuatana mmoja baada ya mwingine. Yani wanaonyesha uwezo wa yule muweza ambaye hawamtambui, ndo wanajionyesha kwa vitendo wamtambue.
Alamatun, hizi ni alama dhahiratun, zilizo wazi, fiha ibarun wa idhatun. Kama wana mazingatio ya kusoma vitu hivi, muna mazingatio mengi na mawaidha mengi. Wa maa dhalika istakbaru anil imani, lakini pamoja na miujiza yote hiyo iliyokuja kwa misimu tofauti tofauti, walibaki na kibri chao, wakakataa kumwamini Mungu mmoja, Mungu wao Firauni na masanamu yao yale yaliyokuwa yamezoeleka. Mola wa kweli walimkataa, pamoja na kwamba kajionyesha kwa vitendo, hawakumfahamu. Fastakbaru wa kanu qauman mujrimin, pamoja na kuonyeshwa miujiza yote hiyo, walibaki ni watu wenye kibri na wakawa ni wanaoishi kwa kufanya makosa tu. Yale wasiotakiwa kufanya ndio wanayofanya, yale wanayokatazwa ndio wanayoyafanya, na yale wanayohimizwa kufanya wakayakataa moja kwa moja, katu katu hawakutaka kumwamini Mungu mmoja. Istakbaru anil imani biha, walifanya kibri wakakataa kuiamini miujiza hiyo kuwa inatoka kwa Mola Muumba. Lighuluwihim fil ijrami, kwa sababu walipitiliza katika tabia ya kufanya makosa. Dhambi zao nyingi zilifanya nyoyo zao ziwe hazisomi hata ishara za kimaumbile. Walamma waqa alaihim rijzu, lakini cha ajabu Allah anasema walamma waqa alaihim rijzu, kile kipindi ambacho adhabu kama hizi zilikuwa zinawashukia, ndo kama hivyo msimu wa maji kugeuka damu, wana shida ya maji, hayanyweki, si maji, huwezi kupikia. Balaa likiwashukia kama hilo, yani maana yake walamma waqa alaihim rijzu, pale inapowashukia adhabu ya Allah kwenye matukio hayo ya miujiza, hina nazala bihim aladhabu almadhkur, pale wakati hizi adhabu zilipotajwa hapa, zilipokuwa zikishuka zikawafikia, qalu, walikuwa wapole, wanakwenda kwa Musa wanamwambia, ya Musa, e Musa we, si mnaona hii hali Musa, sasa tutaishije ndugu yangu? Hapo huitwa ndugu. Ya Musa, e Musa we, udu lana rabbaka, tuombee kwa Mungu wako. Wanajua kumbe anatoka kwa Mungu, wanajua haya anayofanya ni Mungu Allah, Mola wa Musa. Sasa wanamjia Musa kirafiki, kwa upole, ya Musa, ewe Musa, udu lana rabbaka bima ahida indak, tuombee kwa Mola wako kwa yale ambayo kakuahidi. Kakuahidi tukimwamini atatuondoshea, sio eh? Basi tuombee kwa Mungu wako kwa kile alichokuahidi. La in kashafta anna riza, kama utatuondolea adhabu hii, lanuminanna lak, tutakuamini Musa. Kwa hili lilivyofikia, hili sasa hatuwezi kustahimili, tunakuomba kamuombe Allah Mola wako, wala hawasemi Mola wetu, kamuombe Mola wako, udu lana rabbaka, tuombe kwa Mola wako, bima ahida indak, kwa yale ambayo kaahidi mbele yako. Na sisi tunakuahidi, la in kashafta anna rijza, wallahi kama utatuondolea adhabu hii, lanuminanna lak, tutakuamini Musa, kwa wewe mtume. Wala nursilanna ma'aka bani Israil, na tutaruhusu wana wa Israeli ndugu zako uondoke nao. Kwa hisani yako tuombee liondoke ili balaa, tutakuamini na tutakuruhusu uondoke na ndugu zako banu Israili. Yani udu lana rabbaka, tuombee Musa kwa Mola wako, liyakshifa anna albalaa, atuondolee hili balaa, bihaqi ma akramaka bihi, kwa haki ya hiyo heshima na karama aliyokukirimu kwayo, minan nubuwa, akakupa utume. Wewe una hadhi kwa Mola wako, ukimuomba atakusikia. Katuombee kwa Mola wako. Qala Zamakhshari, mwanawachuoni huyu Zamakhshari amesema, wanamaanisha Asifna ila ma natlubu ilaika, tunakuomba utupe ushirikiano kwenye jambo tunalokuomba. Adhabu imetufika pabaya, kwa hiyo kwa hisani yako tunakuomba. Minaduai lana bihaqi ma indaka, tunakuomba jambo muhimu, utuombee kwa Mungu wako, tuombee kwa Mungu wako bihaqi ma indaka, kwa haki ya heshima ulionayo mbele ya Mola wako, min ahdillahi, katika ahadi ya Allah, wa karamatihi, na heshima na utukufu waliokupa, binubuwa, kwa utume. Si mnaona maneno haya? Wanafahamu kweli yuko Allah na ndiye muwezo wa kila kitu. Kamchagua Musa awe mtume wake, lakini sisi hatukuridhika kuchaguliwa Musa, lakini Allah yupo na huyu kamtuma kweli Allah. Kwa hiyo hapa wakipigwa balaa wanashuka chini kidogo, wanakuja kwa lugha ya upole, lile balaa tu liondoke, lile balaa tu liondoke. Tunakuomba kwa hadhi na heshima alokupa Mola wako ya utume, tuombee kwa Mungu wako atuondoshee ile balaa. La in kashafta anna rijza, kama utatuondolea adhabu hii, lanu'minanna laka, tutakuamini, wala nursilanna ma'aka bani Israil, tutaruhusu wana wa Israeli uondoke nao. Allamu lamul qasam, lamu hii ni kama ya kule mwanzo, ni lamu ambayo ina nafasi ya kiapo. Ni kama kwamba wamesema wallahi la irrafa'ta anna aladhaba, tunakuwapia Musa, kama utatuondoshea adhabu hii, alladhi nahnu fihi, ambayo tulionayo sasa. Yani kila balaa katika hayo mabalaa likiwajia, wanaenda kwa Musa, wakishindwa kuliondoa wenyewe. Watu wa siku hizi si wana vikosi vya uokozi, wanaweza kapigwa balaa wakaokoa. Nchi zilizoendelea, Ujerumani ilipigwa na mafuriko na ni nchi yenye teknolojia kubwa, yalidumu miezi mitatu, maafa makubwa yakapatikana. Pamoja na teknolojia walionayo na mitambo ya tahadhari, lakini maafa akipanga Allah, nataka niwape waja wangu mtihani, unakuwa mtihani. Marekani hukumbwa na forest fire na Australia pia, zaidi ya miezi mitatu moto unawaka porini, na ni watu wenye mitambo yao, wana madege yao ya kuzimia moto, wana viripuzi sijui vya kutoa povu na kila kitu. Moto umechukua muda, hawajauzima. Sasa na hawa huwa wanajaribu kwa uwezo wao walionao, lakini wanashindwa. Kila wanapofanya wanachokifanya, wanakuta lile balaa linazidi. Ndio wanapokuwa wapole wakasema, tuombee kwa Mungu wako kwa hadhi na heshima aliyokupa, ukituondolea tu basi tunakukubali. Sasa kukubali huku kwa masharti. Allah hataki umjaribu, wala hakubali Uislamu wako wa masharti, kwamba mimi nitakubali kuwa Muislamu lakini unifanyie hichi kwanza ndo nije kwenye dini yako. Hapana, atakwambia wewe bakia tuna yako, sina haja na kukupata wewe, sina ulazima na wewe. Kwa hiyo wanakwenda kwa adabu na heshima kwa Mtume, wanaapa kwamba tuondolee hali hii tulionayo. Kama utatuondolea ewe Musa, lanasaddaqanna bima ji'ta bihi, tutakuamini ujumbe uliokuja nao kwamba wewe ni mtume na Mungu ni mmoja. Wala nutliqanna sarahan bani Israil, na tutawaachia huru wana wa Israil, utaondoka nao uende unapotaka. Waqad kanu yastakhdimunahum, Misri ilikuwa inawafanya wana wa Israeli ndio watumwa wao wenye kufanya kazi ngumu na mbaya mbaya. Zile ngumu na mbaya mbaya ndo wanapewa na Waisraeli. Fi ardhilil a'mali, katika kazi radhili zile za kuondoa utu wa mtu ndo wanazopewa wao. Falamma kashafna anhumul adhab, maneno mengine kama hayakuwekwa kimaandishi, lakini naonyesha wakienda kwa mtume Kwa maneno ya adabu, Allah huwaondoshea ile adhabu. Kila wanapofikwa na jambo likawashinda wenyewe, wakenda kwa mtume, mtume huomba lile jambo likawa linaondoshwa. Lakini Allah anasema watu hao walivyokuwa hawatimizi ahadi, sio wa kweli. Falamma kashafna anhumul adhaba, tunapowaondolea tu ile adhabu, ila ajalin hum balighuhu, kwenye muda maalum. Kama ilidumu kwao adhabu kwa miezi mitatu, basi wakaja wakaomba, inaondoka baada ya hiyo miezi mitatu. Kama ilikaa miezi mitano, wakija wakiomba, baada ya hiyo miezi mitano inaondoka. Falamma kashafna, baada ya kuwaondolea, biduai Musa anhum, kwa maombi ya Musa anapowaombea wao, wakija kwa Musa, Musa huelekea kwa Mola wake akamuomba. Musa akiomba kwa Mola wake, wakaondolewa ile adhabu, ila haddin min zamani, kwa muda maalumu unaojulikana. Hum wasaluna ilaihi wala budda, muda ambao waliufikia na hakuna budi ila waufikie. Maana juhudi zao binafsi huwa zinafanyika. Kama ni msimu wa nzige, wapambane na nzige, wanashindwa. Nzige ndo kwanza wanazaliana, hawawamalizi. Lakini wakimuomba Musa tu kwa unyenyekevu, Musa akiomba nzige hata hawajulikani walikoenda. Alimradi lile balaa litaendelea kudumu kwao, ndo huo muda ajalun hum balighuhu, mpaka wataadabu, wakenda kwa Musa wakaomba. Musa akimuomba Mola wake adhabu inaondoka. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema huwa waqtul gharqi, hii Allah aliyesema ila ajalin hum balighuhu ni ule muda wao wa mwisho, kwamba baada ya hapo hawatopewa mtihani mwingine. Kwa hiyo Ibn Abbas kasema hiyo ajalin hum balighuhu huwa waqtul gharqi au gharaqi, ni ule wakati wa kuzamishwa maji. Yani kama mambo yalipangwa in sequence, tutaanza na hili, litakuja hili, litakuja hili, litakuja hili, yote Allah ka practice yale mpaka la mwisho la kuwateketeza kabisa ni la kuja kuzamishwa kwenye maji, kwenye ule mtego ambao hata mtu mwenda wazimu asingeingia, lakini wao waliingia na akili zao. Idhahum yankuthun, tahamaki kwa hii mitihani ya kwanza, kila wanapoomba wakaondoshewa, wanatengua ahadi. Si wanamwambia mtume wao tutakuamini na tutaruhusu wana Waisraeli waondoke. Mtume wao kama wamemtia tamaa hivi, mambo sasa hivi mazuri, washahidi wenyewe. Lakini lile balaa likiondoka tu, wanarudi na misimamo yao pale pale, ya kwenda wewe utaondoka nao vipi? Ya kuruhusu nani unafikiri? Mambo yashakaa sawa sasa hivi, balaa lishaondoka, wanarudi kwenye misimamo yao, wanamkoromea mtume wa Mungu mpaka lilipokuja lile la mwisho la fainali la kuzamishwa maji, kwamba hawa watu kumbe hawasikii, washafanya mazoea. Wakipigwa mtihani wanajua kunyenyekea, kwa sababu mtihani umewashinda. Ukiondoshwa wanarudi kwenye jeuri yao vile vile, kama hawakupata kuomba. Hicho ndicho ambacho Allah anazungumza hapa.